Mheshimiwa Profesa Muhongo, swali la nyongeza.
Mwenyekiti, asante sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba kuna upungufu wa wafanyakazi wa sekta za afya wengi, na bahati sisi mkoa wa Mara tuna hospitali kubwa sana yenye jina la Mwalimu. Tumekaa, tumeongea na tumependekeza kwamba kile chuo kikuu cha Mwalimu ambao makao makuu ni Butiama, lakini hospitali kubwa iko Musoma mjini pale Kwangwa, tukasema tuanzishe faculty ya medicine, wataita jina lolote, school sijui faculty, ili tupate madaktari, tupate wauguzi, tupate na manesi. Na kwa kuanzia tuanzie na hizi taaluma ndogo ndogo, nesi, wauguzi, baadaye tutaingia kwenye medicine. Na nimuongezee tu waziri ni kwamba duniani kote mahospitali makubwa yanayofanya kazi kubwa ni mahospitali yale ambayo yanatibu na kufundisha na kufanya utafiti, yani teaching hospitals. Kwa hiyo ile ya mkoa wa Mara tunataka iwe teaching hospital, na tunamuomba Mheshimiwa Waziri hiyo kozi ianze mwakani. Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Profesa Sospeter Muhongo kwa swali lake zuri, na tumelijadili hili swala la kuhakikisha kwamba tunaongeza ufanisi na utendaji na uwezo wa hospitali ya Mwalimu Nyerere, ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Musoma kwa kuipatia chuo cha mafunzo ya afya. Tayari jambo hili pia nimejadili na waziri wetu wa elimu Profesa Mkenda, amelibariki na tumeshapata chuo ambacho kiko tayari kwenda kufungua tawi pale Musoma. Na sisi tunafanya hivi pia Profesa Muhongo, sio tu kwa sababu ya kutaka kupeleka chuo, lakini tunajiona kama serikali tuna wajibu wa kuendelea kuthamini na kuenzi kazi kubwa na nzuri ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hiyo chuo hiki tutaweza kukijenga pale, na nakubaliana na wewe kabisa, huduma za afya zinaenda sambamba na tiba, mafunzo pamoja na tafiti. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo tutaendelea kulisisitiza katika hospitali zetu zote kubwa.
Mheshimiwa Anastasia James Wambura.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika hospitali ya Kanda ya Kusini iliyoko Mitengo Mtwara, watoto wanapozaliwa njiti huwa wanapelekwa katika hospitali ya rufaa ya Ligula. Lakini pale tayari pale katika hospitali ya Kanda ya Kusini kuna michoro kwa ajili ya jengo la mama na mtoto. Je, ni lini serikali itajenga jengo la mama na mtoto katika hospitali ya Ligula? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru sana Mheshimiwa Anastasia Wambura na kwa swali lake, na niseme kwa kweli amekuwa akifuatilia sana maendeleo ya hospitali yetu ya rufaa ya kanda Mtwara, kanda ya Kusini, na katika bajeti hii ambayo tumeipitisha ya 24/25, moja ya jengo ambalo tutaenda kuliendeleza ni ujenzi wa jengo la mama na mtoto katika hospitali ya rufaa ya kanda ya Kusini. Kwa suala hili tutalifanyia kazi, lakini naomba nitoe maelekezo ya haraka. Hatuwezi kuwa na hospitali ya rufaa ya kanda alafu hawana huduma kwa ajili ya watoto wachanga na watoto njiti. Kwa hiyo namwelekeza mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya kanda ya Kusini ndani ya wiki 2 kuweka huduma zote muhimu kwa ajili ya watoto wachanga, na haikosi gharama kubwa. Kwa hiyo anaweza akatafuta chumba kidogo akaweka vifaa muhimu ikiwemo phototherapy mashine na masuala na vifaa vingine muhimu kwa ajili ya huduma za kusaidia watoto kupumua. Kwa hiyo naomba hili nilisisitize, ndani ya wiki 2 huduma kwa watoto wachanga zipatikane katika hospitali ya rufaa ya kanda Kusini.
Asante sana Mheshimiwa Waziri kwa majibu yako ya ufasaha kwa waheshimiwa wabunge.